Ongea ongea tu.
Mkalo la napita pita kijuzi, hata kwenye vita lege naweza pita na blues. Tungo nazotunga tatunga mpaka uz, na nikitokea stejini mwendo shangwe na miluzi, tasema mwembe lose punch kama ladi, kiti nipo jinini nimeshapandisha midadi, konge kama dudu kingo chuma kama chidi, professional kwenye rap niko fresh kama fidi, wachanaji wa vijembe acheni kudelay, misiani kuchanana, mziki wangu umepanda beko za uandishi mpaka flow hawaniwezi kabisa, wape bari baba findo rapa mana nasikia wamefunga geti, wataki nipite kwao, na mijiza kama Musa ntateka waumini wao kwa zao skendo kibao, ungo ndogo madeni kibao, maswali kitani kichwani kunani na panchi ndefu zaidi. Wachunguzi wanajiuliza waga na za nini, huu uandishi na za level sio level za nyinyi, na wapoteza dila. Mimi ndio mchoro wa ramani, wananisaka diko lada jabu sionekani. Ticha nafundisha kwa kichwa bila kitabu, kikosa kushika somo lazima utashika adabu. Hata msipo like na kushare hipi tabu, najua siku kifo wenyewe mtasubscribe. Ropo Baba V.
T rap.
Yeah. Yo, shut up, kimya. Nasema kimya. Kabla nimikie mejusi watu wamezima. Kunidisi mimi sawa na kubusi mshale kwa ishi, najua anachokifanya na jamini, hakuna wa kushona nkianza chana. Kila style zipo, yapo niko sipo. Na chana hadi kimombo kama toto la Trump. Is danger man, don't follow me. Ah yeah, rapper, yes, close that. Baba V. Habari mchini, kamanda mistari.
Vam Shimbora Music.
Yeah. Baba V, Baba V, Baba V. Rapper, rapper. Yeah, ukiwa na siku ya kuzaliwa na kufariki ipo. Tenda wema duniani kabla hujakutwa na kifo. Shukuru tumejuana, tukionana tunaongea, tukikozana tusamiane, tunapita hii dunia. Hatua moja mbele, jeneza unaisogelea, kwenye makazi ya milele ahela inatungojea. Kilio sikie kwa jirani, akikukuta ndo utajua kwamba kweli Mungu yupo, akimchukua aliyemzoea. Amini kifo kipo, pumzi sikupe kiburi, ili ujue thamani ya uhai, tembelea makaburi. Maisha yapo maiti ya kwetu, mwanadamu acha jehuri, wezi uona falme mbingu kama uchacha wa ukafiri. Uishi ni bahati ila kufa ni lazima. Uhai kwetu ni fumbo, kikubwa ni kuomba uzima. Omba Mungu akupende ila sikupende zaidi. Kibidi fanya ibada ila sikuone mkaidi.
Duniani tunapita, haya maisha siyo vita. Usijivunie pumzi hii, ipo siku Mungu ataificha. Duniani tunapita, haya maisha siyo vita. Usijivunie uhai huu, ipo siku Mungu atauficha. Usiache kuomba, mara unapokanyaga kote kuna ubaya. Usiache kuomba, kila unakopita kote kumejaa mahayawani. Usiache kuomba, kila unakopita maana kuna ubaya. Usiache kuomba, hakuna mwanadamu mwema, wote wana roho mbaya.
Yeah. Angani, baharini, ardhini, popote kipo. Usicheze na roho yako, kwa makini ulipo kipo. Kifo hauna huruma, kifo moyo unachoma, unachukua mpaka watoto. Kifo unafanya si vyema, sema unakuja muda gani, tunakusaka uonekane, namchukua unayemtaka, weka zina hata nyumbani. Ila twache kusafiri, twache kupiga madili, hata usitoke magetoni uweze mkimbia zalahiri. We ni nani unaifanya tuishi kwa stress? Mbona unahukumu miamba bila kuwasomea kesi? Unafanya tuamini msemo wa vizuri havidumu. Ona ndugu na jamaa unavyowapa wakati mgumu, unakatisha ndoto, unafanya mashemeji wanaachwa na watoto. Changamoto hivi nani atawalea? Sio kama anawatetea, unaacha wazazi hawajiwezi, wao ndo wanaotegemea. Magadi tusamee, uhai unatupa kiburi, tunasahau ibada mpaka adhabu ya kaburi. Tuko busy na TikTok, Insta inatujua vizuri, usimsahafu na Bible, hapo ndo tumeferi. Dunia mapito, kila kitu kitabakia, sote ni mavumbi, tutarudi tulipotokea. Life is not fair, tuishi kwa kupepea, tuombeane mwisho mema na sisi tuliobakia.
Duniani tunapita, haya maisha siyo vita. Usijivunie pumzi hii, ipo siku Mungu ataificha. Duniani tunapita, haya maisha siyo vita. Usijivunie uhai huu, ipo siku Mungu atauficha. Usiache kuomba, mara unapokanyaga kote kuna ubaya. Usiache kuomba, kila unakopita kote kumejaa mahayawani. Usiache kuomba, kila unakopita.
Maana kuna ubaya, usiache kuomba. Hakuna mwanadamu mwema, wote wana roho mbaya. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Tunapita duniani, tunapita, tunapita. Oh, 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 yeah.
Tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Walale salama wote waromezwa na udongo. Mungu ayafute makosa yenu ya dunia, mbele yenu nyuma yetu, na sisi tunafuatia. Amen. Yeah.
Shimbora Music.
Proper. Papa V. Yeah. Nilipokuwa mdogo nilitamani niwe mkubwa, nijue maana penzi linalotesa wakubwa. Nashukuru nimekuwa na machache nimeyajua, penzi paswa kichwa ukiwa mzembe na kuua. Ni fumbo kubwa, wapenzi wanasiri amini, mwili anauleta kwako ila moyo amempa fulani. Ni sawa na mchezaji anayeingia uwanjani akiwa ameiua timu yake na kuipa timu pinzani. Hata uwe tajiri kama Mr. Elon Musk, utampa kila atakacho na bado ikawa riziki. Unapambana kwa ajili yake utimize mahitaji yake, yanakuona mzazi wake anamtafuta mpenzi wake. Mapenzi drama, mapenzi mchezo mchafu, sikia. Nachoamini mapenzi ni mchezo wa fair. Hatuko serious ndo maana tunachitiana, mwendo kupasha viporo, hii dunia noma sana. Ni mchezo wa vita, yani kufa na kupona. Ni rahisi kuingia na kuingia utoki tena. Mapenzi noma hadi kipofu anaona wivu, hata kiziwi ukimgongea lazima atasikia maumivu.
Kwa hisia najaribu kutafuta mwenye upendo wa kweli simuoni, nayofanya kwake yote bure, anije hata ndotoni. What is this love? Yeah. What is this love?
Mwanzo mnapoanza photoshoot maselfie, yani mpaka mnakela kazi zote mnajipost. Usiku ukifika, alafu kichoko na mbio
Good night Lazizi, nipitiwa na usingizi.
kudadeki havina muda, bora nipende wazazi, ya nini kujipa shida? Tafuta hela, hacha kuyalilia mapenzi. Mwanamke anahitaji pesa, wala hahitaji machozi. I love si manish, kila demo anajiuza. Msimnukuu vibaya, mnielewe nachowaeleza.
Bana, mimi naitwa Engineer Sofa na hii ni Masasi One Online TV, na pia siku ya leo ni kuambia kwamba tumekuletea exclusive interview na mwanetu mmoja hivi, baadaye tutakuja kumfahamu ni nani, lakini sasa hivi cha msingi zingatia nani ambaye amenipa energy ya kuja kukuletea hii session. Tupo na JJ Elegance. Yeye anauza mikoba, lakini pia anauza accessories za urembo kama vile saa, hereni, mikufu na vingine vingi. Sasa JJ Elegance anapatikana Mkuti, jirani ama mkabala na benki ya NBC. Yeye anauza huduma nilizokuambia, pochi, saa, heleni na ornaments mbalimbali za urembo, lakini mikoba ya wajumbe, maharusi na masherehe mbalimbali. Utakwenda na mkoba fulani pambe ofisini, utakwenda na mkoba ambao wengine wakiona wakuuliza wapi mkoba umepata, kwanza ni steel, lakini anauza viatu kutokea huko Uturuki. Can you imagine viatu ambavyo amevaa Hulia yule wa kwenye Etugru unakuja kuviona pale pale JJ Elegance. Sasa baadaye hiyo tuko na mezani underscore, yeye anatengeneza keki na bites mbalimbali, keki za sherehe, aidha harusi ama birthday. Una keki tu unataka kuandaa special kwa ajili ya nyumbani. Sasa hivi tunaona kuna graduation zimeanza, basi waone mezani_tz wako Masasi. Tuko na nani? Hii ndio time ya kwenda kumwangalia mwanetu. Kwanza amenyuka ile mbaya. Sasa nataka aniambie kwanza hivi vitu ambavyo yeye amevivaa kabla tuja chip in kwenye interview yetu.
Leo unaambia bro.
Tunaanzia juu kwanza.
Juu. Ah, juu sio sana, juu 15.
15.
Yeah.
Alafu unaona kama hii umejipendelea sana.
Hamna, ndo hivyo yani.
Okay, tukitoka hapo kwenye mila hapo miwani.
Hapa. Ah, miwani sio sana, wale 15 vile vile, yani hapa 30.
15. Sasa tukija kwenye cheni hapo katikati naona kafa mjusi.
Hapa kafa mjusi mwanangu, bei tu ya kawaida tu, sio kinyamwezi sana, kama 150 hivi.
Shilingi ngapi? 150.
Yeah, pamoja na hili hapa hili.
Ilikuwa ni kama seti, ni bracelet na hii necklace.
Yeah, yeah.
Okay, sasa tukitoka hapo tunakuja kwenye hizi glove ni
Yeah, so hii ilikuwa pamoja na hizi double full pamoja na hii na zilikuwa kama 50 of course.
full yani. Tunakuja kwenye suruali, tuambie.
Yeah, suruali hii hapa hii. Hii hapa hii ni gift tu for my baby.
Hajakwambia cost yake.
I don't know, I don't know.
You don't know.
Yeah.
Okay, na pia kwenye kiatu hapo
Ah, kiatu 200.
200.
Yeah.
200K hiyo.
K 200, yeah.
Au sio? Tisha sana mzee.
Thank you bro.
Kwa hiyo tukifanya toto hapo 200, hapa tuna skip, si ndio?
No skip, yeah.
200, 150, 350, si ndio?
Yeah.
Mpaka 30 unapata 380 tayari.
Yeah, 300 kama na 80, yeah.
Ukija hapa chini ulisema ngapi hii kwenye seti ni ngapi?
Hii seti ilikuwa pamoja na hii 50, yeah.
50 ulisema. Ina maana kama 420.
Yeah.
Bwana kizazi sana. T Rapper yuko na mzigo wa 420 kama tujakosea hesabu. Najua wewe unapitia vizuri hesabu, utaturekebisha kama kuna makosa, lakini naona kama imeenda sawa. Sasa time hii sasa hivi tuende moja kwa moja tukachip in. Nataka tumfahamu T Rapper, nimetaja jina lako.
Okay.
Hivi ni real name ama ni vitu mimi nakufahamu?
Not real name.
Your real name?
Hiyo ni nickname. Real name.
Tabaki chini ya kapeti.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni nickname tu, napenda kutumia T Rapper.
Ilikujaje kwanza hiyo T Rapper?
T Rapper nafikiri T ni Manoti yani kwenye ukoo. Alafu rapper ndo ile.
Manoti means kwamba jina lako. Kwa hiyo umepata ile mwishoni kule.
Before nilikuwa natumia kama Timano, yani Manoti. So nikaweka ile mbele nyuma hivi.
Okay.
Hata hivyo nikaona kama it sound good, so next day nikakata ile T alafu nikaunganisha na rapper.
Ah, okay.
Yeah.
Na kuna rapa mwalimu.
Rapper mwalimu.
Bwana usishangae sana kama amegeuza mbele nyuma, kama ushasikia mtu mmoja anaitwa Todo.
Yeah.
Geuza pia utapata jina lake. Sitaki nikwambie ni nani. Okay, T Rapper.
Yeah.
Mimi nakufahamu as a rapper. Kuna business nyingine ambayo unafanya nje na game?
Yeah, business ipo kawaida, lazima nifanye biashara kwa sababu muziki ni harakati.
Unatufunza nini hapo kwenye biashara na muziki?
Maisha yanahitaji upambanaji. Haijalishi kwa mwanamuziki iwe mwalimu, hata kama mtu yeyote, biashara ni kitu muhimu sana. So kwa mimi uelewa wangu unanipa kwamba siwezi nikaendelea kufanya muziki bila kufanya harakati za biashara. Yeah.
Kwa ni muhimu sana kufanya biashara na okay.
Na muziki.
Bana, notes hizo chukueni T Rapper bana. Kweli nimeamini marapa ni wanoma. Unaona madini ambayo unapata kutoka kwa T Rapper. Bana, lini ulianza game bro?
Again kitambo sana, way back, nafikiri kama 2017 ndo naingia industry.
Kumbe sio zamani sana, ndio hujaaso. Ama umeaso sana?
Kwa mimi naona kama ni zamani, lakini sio zamani sana, lakini ni muda, kwa sababu wapo ambao nafikiri wamenikuta kwenye game ya hivyo.
Kwenye game. Okay. Hivi labda ni nani aligundua kipaji chako?
Nafikiri kwanza mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nikagundua tena.
Mtu wa kwanza kumsikia anasema yeye mwenyewe, mimi binafsi mtu wa kwanza kumsikia anasema kipaji yeye mwenyewe ndo alikiona.
So bila mimi kujitoa nadhani hata engineer usingeniona na watu wengine pia wasingeweza kuona na kujua nini nakifanya.
Na usio.
So mimi mwenyewe, alafu Mungu japo kani bless tangu hapo, lakini nafikiri kanyoosha kwa sababu kanipa talent ikiwa na maana yake.
Sitaki nijue tarehe ambayo I mean sitaki nijue tarehe na mwaka ambao umezaliwa, lakini nataka tu niambie mwezi Mei.
Yeah.
Umezaliwa mwezi huu?
Mei.
Mwezi wa 5.
Hapana. Sijazaliwa mwezi wa 5.
Mwezi gani kwako unaona ni mwezi wa bahati?
Mwezi wa bahati nafikiri kama mwezi wa 9.
Mwezi wa 9, August. I mean ni September hiyo.
Hiyo September.
Okay.
Yeah.
Ndio mwezi wako wa bahati.
Yeah.
Nitakwambia baadaye kwa nini nimeuliza mwezi wa 5.
Okay.
Ngoma yako ya kwanza kuifanya
Yeah.
inaitwaje? Ama tupe a list ya ngoma zako ambazo ushaizifanya na wapi tunaweza tuzipate hizo
Ngoma za kwanza nafikiri before naanza game nitakutajia, lakini of course huwezi kuzipata because sikuwahi kuzipandisha.
kwenye digital.
Kutokana na hivyo kuna vitu vilikuwa haviko sawa, so kuna Sugar Mami ambayo nilifanya na Mr. Mavoice akiwepo Taji pamoja na Kaila ambaye sasa hivi ni RIP.
Hiyo pia hapo.
Huyo Kaila wa Ruangwa naye.
Ni wapi? Okay, rest in peace.
Rest in peace. So nikaja nikafanya Nitarejea pamoja na Cholo, nikaja nikafanya Nampenda pamoja na Ed Voice, nikaja nikafanya Ed Voice.
D Voice? D Voice, okay.
Yeah.
Nataka sema bana umeenda mbele ukarudi nyuma.
No. So ni project nyingi sana ambazo sitoweza kuzimaliza, lakini nikaanza kuipandisha na ngoma ya Stamo Nipe Uwezo. Nikaja nikapandisha Jiongeze, nikaja nikapandisha Toto la Mama Mkwe, and then nikaja nikapandisha Mapito.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo kwenye kupandisha hapo umetaja Uwezo ambao umefanya na Stamo.
Yeah.
Kumbukumbu yangu inaniambia Mei 17 ndipo ulipo upload hiyo ngoma, video ya hiyo ngoma.
Yeah.
Na ni ngoma pekee kwenye YouTube channel yako nimeona ina namba kubwa ukilinganisha na ngoma yoyote. Unajua sasa hivi ukizungumzia Kuwe na namba afu mbele kuwe na K. Iwe tu elfu, laki, milioni, lakini kuwe na K mbele basi ni kitu kikubwa sana.
Lakini K. Yeah. Yeah.
Ndio maana nikakuuliza hivi mwezi wa tano ni mwezi wako wa bahati?
Mi nafikiri siku zote ni za bahati. Yeah, lakini pia mwezi huo ndo naona ilikuwa siku yangu ya bahati au mwezi wangu wa bahati. Yeah.
Labda utupe tu siri, kwa nini ile ngoma ilienda sana? Kwa sababu baada ya hapo hatuwezi kusema labda teknolojia yetu, I mean mwanzo ilikuwa nyuma, lakini sasa hivi teknolojia iko mbele, kwamba watu wengi wapo kwenye teknolojia wanafuatilia, lakini kuna vitu vimekuja badala ya ile ngoma, lakini havina namba kama ile ambayo inayo.
Yeah. Yeah.
Nipe siri ya ile ngoma kwenda ama kupata namba kubwa sana kwenye YouTube channel yako.
Cha kwanza nafikiri ukiangalia ile ngoma audio na video ni tofauti, namba ziko. So nilizokuja kuzipandisha nazo zote ni audio tupu ambazo namba zinafanana pamoja na audio ya Uwezo.
Uwezo.
Lakini nikaja nikapandisha video nyingine ya Mapito, nafikiri nayo haina siku nyingi sana. So I hope nayo itakuwa na namba nyingi sana cause ndo hivyo. Nipo naendelea kuwaomba mashabiki waendelee kufuatilia channel yangu ya YouTube, waendelee kunisupport na kucheck hiyo video na ngoma zingine ambazo zipo kule ndani.
Kwa hiyo usiri wa nini kilichosababisha ile ngoma iende zaidi, mimi bado sijasikia ni nini?
Mi nafikiri kwanza ni ya muda. So mpaka kuja ulipokuja kuiona leo na ngoma ambayo tuchukulie, yani najaribu kuipiganisha kati ya Uwezo na Mapito.
Mapito.
Ya, Mapito ni bado mpya sana. Kwa mimi naona kama Mapito itakuwa na namba nyingi zaidi ya Uwezo. Yeah, kwa sababu ukicheki nanili Uwezo iko nyuma sana hivi. Alafu Mapito iko hapa karibu, so na imani itafika, lakini pia ilikuwa na namba mapema kwa sababu ile ngoma kulikuwa na vitu ambavyo vilivyofanya battle sana kule ndani kwenye Uwezo.
Au sio?
Ya video kali, hivyo promo kali, nashukuru fans wamenipokea vizuri. Naendelea kuwa nao mpaka leo, ndio maana niko hapa Masasi TV.
Okay.
Ya, na kuendelea kuwaonesha kwamba love yao ndio inanifanya nipige step every day.
Ama sio?
Yeah.
Bana, leo Kiingereza kingi sana. Rappers always wanaambia ni watu smart. Na mimi sitaki niwadondoshe na sitaki kukataa kabisa hicho kitu. Sasa T-Rapper, niliona amani tulifanya interview na Eli Classic wiki kadhaa nyuma.
Yeah. Yeah.
Alizungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa hivyo akazungumzia pia usmart wa rappers. Sasa mimi nataka nifanye challenge kwako ili nijue kweli rappers kweli wako smart.
Yeah. Yeah.
Unaniruhusu au tuendelee na interview?
Endelea, twende anza nakuruhusu.
Unaniruhusu?
Yeah.
Tutafanya baadaye kwanza challenge, lakini nataka nikuulize tu swali moja, si ndio?
Yeah.
Aya, hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea rappers wengi, Eric Classic alizungumza kwamba rapper ni namba ya rapper upcoming ni ndogo ukilinganisha na mwanzo.
Yeah.
Mwanzo unakuta marapa wengi wanaoimba wanakuwa wachache, lakini sasa hivi kama vice versa, wanaoimba wengi kuliko wanaorap. Shida ni nini? Upcoming hakuna.
Shida ni kwamba kwanza mziki wa hip hop ni mziki mgumu sana. Yaani mziki wa hip hop ndio maana ukiangalia Masasi ni wachache ambao wanafanya mziki wa hip hop ambao unaeleweka, kwa sababu sio tu kuandika hip hop, pia kinachoandikwa kipo kinaeleweka. So kuwapata hawa watu ndio inakuwa ngumu, ndio maana wenyewe wanakuwa wanajipembua na kufanya mziki ambao uko rahisi na medula zao. So
Wana switch, wanatoka kwenye rap wanaenda kwenye muziki simple.
kama alivyosema Heli, nilifuatilia ile interview akasema hip hop ni kama mafia. So hivyo yani, kama huna kichwa ngumu huwezi kufanya hip hop. Lakini pia wengine wamejazwa na ile imani ya kutaka kufanya mziki biashara. Wanataka kutoka mapema hivi, unajua. Hizo changamoto kila msanii wa hip hop, yani hata kama mimi pia naendelea kukutana nazo. Unajua ile afanye mziki fulani utapata hela, mziki wa hip hop utachelewa. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hip hop ni kama nyumbani. Yaani mimi napenda kufanya hip hop kwa sababu napenda tu mziki wa hip hop, haijalishi nitatoboa leo au mwakani.
Okay.
Sijui unanielewa.
Yeah.
So napenda tu kufanya hip hop kwa sababu ndo mziki ambao uko moyoni, sio biashara. Biashara tunafanya biashara zingine, alafu tukija kwenye sanaa tunadili na hip hop kwa sababu ndio mziki pekee ambao mtu anaweza kukaa akatoka na madini akamsaidia kwenye maisha yake huko mbele.
Chukueni notes kutoka kwa T Rapper, as I told you, always wananiambia watu wa hip hop, mwenyewe anasema hip hop ni watu smart sana.
Hip hop yo.
T Rapper, mimi nisha kusikia comment kwa watu wanasema yani T Rapper ukimchukua Stamina huyu hapa, yani unaweza kumwambia tu Stamina kalale, T Rapper afanye kama ni performance afanye T Rapper.
Yeah. Afanye kitu, yeah.
Hivi kwanza kufananishwa kwanza na Stamina kwenye aina yako ya kushusha mashairi, lakini pia yani kama kuna kwamba ustamina udogo fulani hivi, hiyo kitu inakuaje na kukata ama ina nini kwanza?
Yeah. Mimi nafikiri kama inanipa inazidi kuni motivation kwa sababu
Stamina ni unajua ukifika hatua ya kufananishwa na mtu ambaye yuko juu yako, basi jua una kitu kikubwa sana. Ukiendelea kukipambania yawezekana ukafika alipo. So kwangu ni bonge la bless sana.
Kufananishwa na Stamina.
Yeah, kufananishwa na Stamina kwangu ni baraka tena, inanipa energy ya kuendelea kufanya hiki ninachofanya. Yeah, kwa sababu kama ningekuwa sifanyi kama yeye basi ningekuwa namuangusha na sidhani kama hizo compare ningekuwa napewa.
Okay.
Yeah.
Dah, bana kizazi sana kwa kweli kupewa mashavu, si ndio?
Yeah. Safi.
Sasa hicho kitu huoni kama kwenye market labda kinaweza kufanya usipate gap la kupita kwenda nchi ya ahadi, kwa sababu kuna mtu tayari ambaye anafanya poa kwenye hiyo sehemu ambacho amini sehemu ambayo wewe unafanya.
Ni kweli, lakini mimi nachokiamini kwamba Stamina ana uwezo wake na T Rapper ana uwezo wake. So kuna vitu ambavyo mimi sina Stamina navyo. Kuna vitu ambavyo Stamina hana mimi navyo.
Wewe bana, hebu nipe kwanza mfano. Nipe kwanza mfano unasema kabisa hichi kitu bro sijawahi kumuona nacho.
Yeah, hivyo.
Ah, mimi ni Stamina hapo unasema hichi kitu sijawahi kumuona na Stamina kabisa ninacho mimi T Rapper.
Kwa mfano, mi sometime naandikaga trap, so Stamina sijawahi kumsikia anaandika trap. Mimi kunipa beat ya trap, yeah, fresh napita safi tu.
Wewe.
Yeah.
Sasa mimi nakupa time hii hapa, natoka break nikuache wewe na mic, utupe test ya trap, then after nitarudi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Okay. Hey, yo, what's up my nigga? What's up my people? What's up my fans? Ombesi alivyo kuiga. Nilipofiki wakiona ifesi. Sasa nitabaki na nani? Niambie mnamwamini rapa gani? Hata waamie kwangu waleteni. Mimi nacheza kama chama kapteni. Yeah? Mchawi ni ndugu atoki mbali, unayemwamini kwako ndo sumu kali. Kaa mbali kisha tafakari. Tafakari kaka zidalili. Wengine wapendi kukuona upo juu. Usione wanacheka kinafiki tu, moyoni wamekaza kigumu mkuu. Ukiwapa nafasi watakushusha tu. Wanasemaga hawatupendi, wasipotona wanatulizia. Tunatafuta tukizipata, shobo kizidi twakanyagia. I'm not fair, I don't care. Poleni msopenda kunisikia. Baraka za Mungu na wazazi pia, so hata msipende ndio imeshakuwa. Yo yo yo. Yeah.
Haya, unaendelea ama? Eh bana, kweli kweli una kitu I mean trap unaona? Hivi trap kwa nini usione kama afu gap Masasi kuna gap la wasanii wa trap wachache sana.
Yeah.
Huoni kama ni sehemu ya wewe kupenetrate ama base huko ujitekee kijiji chako kwenye trap?
Ah, ni kweli, ni kweli. Lakini nafikiri mimi naweza kusema napenda sana kufanya hizi, napenda kufanya hizi kubunkuba.
Hip hop. Okay.
Yeah, kwa sababu ndo iliko love, so hizi trap nazifanya ikitokea labda cypher na nini collab, ya nafanya hizo vitu.
Sasa ikitokea kuna option mbili.
Yeah.
Kuna show ya milioni 50 uende ukaperform trap. Kuna show ya milioni 25 uende ukaperform kitu ambacho unakipenda. Wapi utaenda?
Inategemea sasa hapo, kwa sababu pia unaweza kaangalia sana pesa, alafu kwenye ndani ya pesa kuna vitu vinaweza vikakushusha. Sasa tunaangalia, naweza nikaenda kwa milioni 10, labda kule kutakuwa na vitu sana ambavyo vinaweza vikanijenga zaidi. Yeah, so mimi siangaliaga sana pesa, naangalia misingi ya kile ninachokifanya.
Kwa hiyo wewe ushauri wako ni kwamba kama kuna kitu ambacho unakifanya kutoka moyoni, una passion nacho, unakipenda, ile love kabisa ile. Bora kuendelea kufanya hicho kuliko kufanya kile kitu ambacho kinakupa faida.
Sometimes inawezekana na isiwezekane kulingana na maisha ambayo tunaishi, yanahitaji pesa. Yeah, lakini na imani ukifanya kitu ambacho kinadili na moyo utapata furaha furaha ya moyo, lakini pia nafikiri inaweza ikakutengenezea kipato huko mbele.
Management yako inakushauri nini kwenye hicho kitu? Ama management haipo?
Usimamizi upo na ndio unanifanya niendelee kusurvive mpaka leo. So yeah, nawakubali sana na wana utawafahamu soon, watakuja utawaona.
Okay. Tungewafahamu basi. Hata kwa majina.
Kwa majina
Manager ni nani ama crew yako inaitwaje?
crew yangu inaitwa New Brand.
New Branding.
Yeah.
Okay, unique name.
Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Manager ama hiyo timu ina nani na nani humo ndani?
Huko ndani kuna mtu mmoja hivi wanamuita Kisoda.
Kisoda.
Yeah, Kisoda.
Okay.
Alafu kuna mtu wanamuita Mtendani.
Mtendani.
Yeah.
Watu wa tasnia hao.
Au ni wanaharakati tu wapambanaji. So wale watu wote ambao wanahusika na biashara za mtumba na nini lazima watawajua kwa sababu ni wafanyabiashara wakubwa sana, wana fight, wana so hivyo.
Au si? Maskani yako.
Yeah.
Okay, sasa mitaa ya Masasi kwanza ilikupokeaje? Na umetaja Ruangwa, Ruangwa, I hope mwanzo ulikuwepo huko, Lakini umefika Masasi umekuta tayari kuna watu wanafanya na wewe pia unakuja.
Yeah.
Kwanza wana Masasi, wanajamii wanaweza sio na shida kwa sababu wanahitaji burudani, lakini je, watu ambao unafanya nao kwenye career yako walikupokeaje?
Nafikiri hata kilichonitoa Ruangwa kuja Masasi ni baada ya kuhustle sana Mamboi Ruangwa, kujaribu kupambana, so walivyocheki upambanaji wangu na wakajua kabisa nina nia ya kusurvive kwenye game pamoja na maisha yangu halisi. Wakanicheki wakaniambia sio mbaya ukiingia huku town tukaendelea kukusupport kwenye moja na mbili tunapoweza, lakini huko uliko ni tofauti sana na unachokifanya.
Okay.
So ni vyema sana ukiingia huku kati tukaendelea kuona tunafanyaje ndugu yetu tukusupport. Ya hivyo, so nashukuru tangu wamenipokea tu ndani. Nikamwambia fresh, wewe kama vipi maliza kutengeneza alafu utanitumia data tufanye kitu fresh. So next days alivyomaliza akanicheki, nikamwambia basi usitume nakuja huko studio. Nikaenda studio nikasikiliza project tukaanza kuifanyia kazi. Ehe, tukatoka na idea, so nafikiri kama haikuchelewa hivi. Tukatengeneza ile idea ikakamilika, but beat tukampatia Swale naye.
Swalebito.
Swale Bito. Tukamwambia mwanangu tunataka mikono yako huko ndani. Ya, nashukuru kaiboresha sana ile project, imekuwa bora na ngoma imekuwa kubwa sana kiasi kwamba kama ulivyoona inavyoendelea kusumbua kule kati. Lakini nilivutiwa na beat ambayo nilikuta anatengeneza Stamo.
Kuna swali ambalo watu wengi wanalikataa sana na wanalikimbia. Ile Classic nilimuuliza naye hakunipa majibu yale.
Yeah.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Sasa mimi nataka niligeuze kidogo ile swali. Nataka unipe list ya wasanii wako watatu wa rap kwa sasa ambao unasema hawa they are best.
Hilo swali hata yeye amelikimbia kwa sababu anajua kila msanii ana uwezo wake. Alafu ukisema watatu kwangu mimi naweza nikasema ni listi ndogo sana yani. Sure. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, siwezi kuwataja kwa sababu wote ni wakali, yani wote ni wakali.
Kwa hiyo huwezi kuwataja.
Yeah, huwezi yani sijui hata nisemaje. Kwa sababu kila nikisema nimtaje nimwache naona kama kuna kitu nakosa kwa huyu mtu ambaye namwacha.
Nikikupa list ya watu tano,
Tufanye tu rappers wote wa Masasi ni wakali kwa sababu kila msanii ana ladha yake.
yupi unam appreciate zaidi?
So
Unasema bana brother unam appreciate sana.
kum appreciate. Da, wote mimi na appreciate.
Bwana wewe. Yupi unatamani kufanya naye collab?
Na kufanya naye collab. Kwanza labda niseme kitu kimoja, yani hiyo iko wazi. Masasi Eli ni msanii ambaye anatumia muda mwingi sana kujipush, kujitangaza na vitu vingine. Kwa hiyo ni msanii ambaye namtazama kwa upande wake yani. Anani inspire. So hata kufanya collab pia ningefanya na Eli, ningefanya na yule nani brother yule tajiri Kozilosophy. Kuna nani yule pale, wengi wengi tu unajua ni wanafanya vizuri sana. So yeah.
Okay.
Hao ni watu ambao sometimes nakuwa nawapitia hivi. Yeah.
Natamani kufanya nao kitu.
Amini.
Time vipi hairuhusu ama nikitusubirie project? Ama wengine mshaanzia project?
Atusubiri project, japo kuna project zipo ambazo tumehusika huko, so hizo ni chini ya kapeti.
Kwa project zao.
Yeah. Tumehusika safi tu, yani wenyewe wanajua kama na appreciate na inapotokea mashavu fresh naishi nao. Wananicheki kidogo, kuna moja na mbili safi, so hawana hizo, yani ni watu fulani hivi kibabe.
Bana mtazamaji wa Masasi Online TV, usisahau tupo na JJ Elegance ambaye anauza mikoba ama mapochi ya maofisini, maharusi na kwingine kokote ambako unataka kwenda na mkoba. Inapatikana kwake JJ Elegance. Yuko pale mkabala na benki NBC, bila kusahau anauza underwear, lakini pia accessories za urembo kama vile saa, heleni, mikufu, cheni, basi waone JJ Elegance. Nimekwambia viatu kutokea Uturuki, kule anakotokea Yavuzi wa Sozi, vinapatikana pale JJ Elegance. Bila kusahau tuko na mezani_tz. Yeye anatengeneza keki kwa ajili ya sherehe tofauti tofauti, lakini pia bites mbalimbali. Kama unahitaji bites na familia yako, vitafunwa na maanisha, basi waone mezani_tz. Watafuta kwenye digital platform hivyo hivyo as mezani_tz kwa ajili ya hizo huduma. Tuko na T hapa. Natamani nijue kitu kingine kutoka kwake. Kitu gani ume experience kwa wana Masasi? Namaanisha walaji wa package zako ambazo unaandaa ni watu wa aina gani?
Kwanza ni watu waelewa. Yeah. Ni watu waelewa, ndio watu ambao niko nao sana.
Okay.
Yeah. Kila jinsia, wa kike, wa kiume.
Wewe unaambia una wanadada kabisa wanapenda rap Masasi.
Wapo wengi.
Wewe.
We wapo na show love yani safi tu.
Sasa mimi nataka kati yao wengi nataka wapatikane wakupa shout out. Kwamba bana sister fulani anapush hivi na hivi.
Kuna madam mmoja anaitwa Rukia Hari.
Okay.
Kuna madam mwingine anaitwa Madam Alafa. Ai, kuna madam mwingine anaitwa Southern Queen.
Okay.
Wengi wengi yani ambao wanaona.
Hao ni miongoni mwa wale ambao wanapushi.
Yeah, hivyo.
Okay. Ah, okay bana, T-Rapper.
Yeah.
Baba V?
Baba V.
Kizazi sana. Sasa natamani nijue sasa hivi umekuja kuna project mpya ama umetuletea zawadi? Nikusikie T-Rapper. What you have, bro?
Today nimekuja kwa ajili ya kwanza tu napenda sana kuwasalimia fans wangu kwa sababu nawapenda na wakubali sana. So lakini pia nimekuja kuendelea kuwasisitiza kwa sababu taarifa wanayo, waendelee kufuatilia channel yangu ya YouTube, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Okay.
Lakini pia waamini ya kwamba T-Rapper ni msanii bado mchanga sana. Ndo kwanza mpya kwenye game, so kuna vitu ambavyo sina na wanahitaji niwe navyo, so lakini siwezi kuwa navyo bila wao kampani yao. Wasione kama nawasumbua, bado naendelea kuwaomba waendelee kunisupport, waendelee kufuatilia kila kitu ambacho nawatumia ili waendelee kunisupport kama hivyo.
Yaani ingekuwa mimi leo ndo T-Rapper nimeulizwa hili swali, ningesema nimekuja just say hi. Bana kizazi sana. T-Rapper kaja kukusalimieni leo, hana zawadi leo ya kusema anawapeni kwamba labda amekuja na project mpya nini na nini, hapana, ila amekuja kuwasalimieni nyinyi watu ambao mnamsupport, lakini pia ameendelea kutoa hai kwa kijiji chake, watu ambao wako nyuma yake. Sasa T-Rapper, sisi tunaamini msanii bana kukaa muda mrefu kama anapoteza watu, uwezo, baada hapo imekuja mapito, eh?
Yeah. Yeah.
Au katika kuna kazi nyingine ya kwako ilikuja?
Baada ya Uwezo kuna Jiongeze, kuna Toto la Mama Mkwe, and then tukapandisha hii Mapito.
Okay.
So hii video no, video ni toka Uwezo mpaka Mapito.
Video. Kwa nini? Yaani nazungumza hilo gap ni kwa nini? Kwa sababu kuna swala la sauti, watu tutakusikia T-Rapper, lakini natamani tukuone T-Rapper umegrow.
Sometimes yeah.
Sasa hivi una nini? Tukuone T-Rapper ama unakuwa, unajua kuna ile kuimba mtu anakusikia, lakini kwenye video pia naona jamani mnoma huyu, umekuwa, kuna vitu vimeongezeka.
Yeah. Nafikiri ni ratiba tu ya kazi ndio ikaruhusu hizi mbili zipandishwe bila video, alafu hizi zinazofuata zitakuja zitapandishwa na video.
Okay.
So hakuna changamoto eti kwamba nini, hapana, tulipanga tu hivyo.
Watu wanaamini kwenda kufanya kazi town huko na maproducer wengine wakubwa ni moja ya njia ya kuweza kupenetrate kwako.
Yeah.
Tutegemee project, lakini pia hiyo issue ikoje kwanza?
Mimi nachokiamini kwanza, kitu chochote popote unapokifanya, ukikifanya kwa uweledi, nafikiri kinakwenda. So kwenda tauni ni kweli, lakini inategemea. Ila mimi nachokiamini, hata ukiwa ndani ya Masasi, uwe ndani ya Mtwara, uwe Lindi, uwe wapi, mikoa mingine huko, ukifanya tu kitu kikubwa, kuwa na nia ya na uboreshaji kazi. Sasa hivi unahitajika sana mtu ambaye yuko serious na anachokifanya.
Okay.
Kuwa vijijini, kuwa mikoani, kuwa wilayani, sio swala la eti ndio huwezi kutoboa. Hiyo ipo, lakini sio sana. Unatakiwa uanzie ulipo, ndio patakupa hatua ya kwenda huko panapohitajika.
Bana, mimi naendelea kushikilia pale pale na jamaa T-Rapper anaendelea kunipa madini kuniaminisha kwamba rappers ni watu smart always. Unasema rapper kama hip hop kama mathematics.
Yeah, hip hop kama math tu. Yaani kama ubongo wako mdogo, unatakiwa ukae pembeni.
Okay.
Yeah, hivyo.
Rap, T-Rapper, backup ya familia kwenye game.
Yeah.
Nasikiaga Baba V, Baba V, Mama V yupo, V ni nani?
Swala la familia natakiwa deal ndani kwanza.
Tuachane nalo.
Yeah, V yupo lakini hivyo. Yeah, tukisema tuanze kupumua V, yani nyuma ya V, yani na nini.
But V ni nani?
But V my son, girl.
Okay, so son.
Yeah, my son.
Okay.
Wa kike na this time
It's so son, is your daughter, right? Daughter. Okay.
na sasa hivi ana miaka 10, yuko darasa la 4, of course, yeah, kitu kama hicho.
Mwanao unawishi aje kuwa nani huko mbeleni? Unatamani aje kuwa rapper kama baba yake ama afanye kitu kingine apart from?
Mimi nawaza chochote ambacho yeye ana talent nacho akifanye. So naamini sana kitu ambacho anapenda akifanye, kifanye. Kama atakuwa mwanasanaa basi awe mwanasanaa sana.
Okay.
Anakuwa fundi basi awe fundi sana. Yaani vile anavyotaka awe basi nataka awe sana ili Mambo yanafanikiwa.
T Rapper, time ya kwangu mimi nanambia nimemaliza, lakini nataka tu nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Yeah.
Kitu kipi special umekuja, amini unatamani wakijue watazamaji, amini mashabiki zako, lakini pia utumalize na ka freestyle fulani. Unajua tuko na rapa leo. Ehe, time ni ya kwako.
Sio mbaya.
Shika kipaza hiki.
Bwana, kwanza kabisa naweza nikasema sitoweza kuangusha, na kama nilivyosema hapo nyuma kwamba bado mgodi mpya sana, so support yenu ndo naitegemea. Anajua mnapenda kuna hatua niwepo kama nilivyosema pia, so siwezi kuwa hivyo ambavyo nyinyi mnahitaji bila support ya kwenu. Ukifungua tu linki, kama nakutumia linki, ukiplay tu chochote ambacho na posti kwenye akaunti zangu safi, ukilike, ukicomment, nikiona, sio lazima unipe pesa, hapana, ila tu ukilike, ukicomment na ukishare kwenye iwe Facebook, kwenye WhatsApp, iwe Instagram, iwe TikTok, hata YouTube pia, utakuwa umenisaidia sana. Boy, girl, wote ni wanangu, au sio bana? Hivyo tu, call me T Rapper, go by the name of Baba V. Yeah. Yeah. Kama utani nafanya, kama sifanyi, napita kwenye lamani iliyochorwa na biti fulani. Master Captain, shuti kamba nyevuni. I don't stop hata ukikopi zangu rhymes. Time never stop, hata ukilala na saa, so stuka, usije kumbuka shuka kumekucha, you the champion. Usingoje nguvu ya mtu chakalika, mini hata bila wao mwanangu naweza fika. Tatizo sio kuchana, shida tusikii content beat mpaka inakata ngoma mzima mnajipresent. Punch nyepesi, mistari myepesi, hatufanani mpaka swaga wepesi. Usombe ukajichanganya kwa ulimwengu mzazi ndo utajua hujui. Akina luma chikizazi ndo utajua maji yanayolainisha yai ndo hayo maji yanatumika kulainisha kiazi. Hello. Sikia. One mistake, one goli, sinaga fair play na wafunga tu magoli. Shobo staki, sinaga bali, niko busy ndani ya beat na tema mistari. Nachana sana mpaka speaker zina basti, wanaogopa madogo wanatoka nduki. Najikubali kimziki mimi niko fiti, ninavyo flow masnicho wanapata kwikwi. Pumzi zangu ndogo lakini na luti ndefu, na perform kila beat hata unipigie dufu. Niko imara zaidi ya chuma cha pua, nite sniper hata we mbali na kutungua. Mbwa koko na wachapa na hizi voko, mimi ni konki, siwezi kubishana na watoto. Mziki kazi kama kazi nyingine, nipo kazini na yasaka mapene. Yeah.
T Rapper Baba V amemaliza namna hiyo. Mimi naitwa Engineer Sova, nilikuwa nawe kuanzia ile time ambayo T Rapper ameanza kushusha madini hapa. Bila kusahau tuko na JJ Elegance, bila kusahau mezani_tz. JJ Elegance, as you know, anauza mikoba, mapochi kwa wale wanawake ya maharusi, maofisi na kwingineko kote ambako unahitaji underwear, accessories za urembo kama saa, cheni, hereni. Yuko mkabala na benki ya NBC Mkuti Masasi. Kingine cha kwambia mezani_tz. Unahitaji umfurahishe mwanao, aidha katoka kumaliza kidato fulani, unafanya graduation, unataka tukate keki, unajua ni ishara ya upendo, kuna kitu na reflect. Waone mezani_tz. Anatengeneza keki delicious, keki nzuri, lakini pia bites mbalimbali. Asubuhi umeamka na wanao mmechelewa, unajua huwezi kuwasha moto ama jiko, mama mtu gesi imeisha, kwa kupuliza hayupo, basi fanya kitu kimoja, wacheki mezani_tz, wakuletee bites ule na familia, wakwenda shule aende, wakwenda ofisini aende. Mimi naitwa Engineer Sova na nyuma ya kamera yuko Mo Kajuna, mtu wa Mungu. The good man, you did it.
Umemaliza.
Si fresh mwanangu, unarudi nyumbani.
Tuwashe feni sasa.
Fresh mwana.